Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo kanisa duniani kote linaadhimisha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anasema Mwenyezi Mungu anaahidi kuwa Wayahudi watarudi Yerusalemu kutoka utumwani Babeli. Kwa mawazo ya Nabii Isaya, utumwa wao Wayahudi ni mfano wa hali ya dhambi na ukombozi wao ni mfano wa ukombozi wa mataifa yote kutoka dhambini. Ndugu zangu, sisi katika juma la kwanza Majilio, la pili, la tatu, hata la nne, tulikuwa tukijiandaa juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuliposikia sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Hata ikafikia wakati baada ya juma la nne tukasubiria ujio huu wa mkombozi wetu. Kutayarisha njia za Bwana ni maneno yaliyonenwa miaka mingi na manabii na hata Yohane Mbatizaji, kwamba sasa ule wakati ambao watu walikuwa na utamani, waliokuwa na usubiri juu ya kuja Kristo kama mfalme umewadia. Ufalme wa Kristo si ufalme wa dunia hii. Ufalme wake ulitarajiwa na wana wa Israeli waliojua historia yao vizuri kwamba atakuja mfalme ambaye huyo ndiye atakaye utawala ulimwengu. Matamanio yao yanapotimia hayaji kadiri wanavyotaka wao, bali anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tukijiandaa kwa ujio huo, yaani kumkaribisha mkombozi wetu katika maisha yetu. Kunyoosha njia za Bwana na mapito yake, maana yake kujiweka tayari tukiwa na nyoyo safi, tukiwa tumetakasika, kuondoka katika madhaifu na madhambi kwa kutubu makosa yetu, ili ajapo aingie katika roho zetu zikiwa safi. Ndivyo tulivyofanya katika majuma yale manne. Tumesafisha nyoyo zetu na roho zetu ili aingie tukiwa tumetakasika. Kwa hiyo utabiri wa manabii unatimia kama tulivyosikia katika somo la pili. Utabiri wa kale umetimia katika Kristo, na katika huyo Kristo utukufu wa Mungu umefunuliwa. Kwa ushindi alifufuka na kupaa mbinguni, na kutoka huko anaongoza ukombozi wetu. Ndio waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania unavyotuambia katika somo la pili. Katika Injili tunakutana na Yesu mwenyewe, kwamba Yesu ni neno wa Mungu aliyejifanya mtu, na Mungu kwa neno lake akaviumba viumbe vyote, na neno hilo ni la uzima na mwanga wetu. Kwa kujifanya mtu, neno ambaye ni Kristo mwenyewe anakaa nasi, na kama wasadiki kwa Kwa neno hilo tukisadiki tunaokoka. Ndugu zangu wapendwa, tumeshuhudia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo pale alipozaliwa jana usiku katika mkesha. Tulifurahi pamoja na dunia nzima kwa kuja kwake mkombozi wetu. Yapo mengi tunayoweza kuyaona na jinsi gani Mwenyezi Mungu anatuonyesha huyo mkombozi anakuja kwetu. Yeye anazaliwa mahali ambapo tunaweza kusema hapana hadhi kwa macho yetu ya kibinadamu. Ni desturi ya Wayahudi kwenda kuhesabiwa, na hivyo Yosefu na mke wake Mariamu walikuwa safarini kwa ajili ya desturi hiyo. Kuhesabiwa ni kitu cha kawaida. Hata sisi wa Tanzania, hata mwaka huu tumehesabiwa. Kuna jambo la msingi katika kuhesabiwa. Kwanza, kujulikana idadi, ili pale ambapo kuna mpango mkakati wa serikali kwa ajili ya kutoa huduma msingi kwa binadamu, ni lazima ujue una watu wangapi. Kama katika familia, bila kupiga hesabu ya watoto wako na ninyi katika nyumba, labda na wafanyakazi na wengine, huwezi kujua utapika chakula cha kiasi gani. Kama mko wanne, unapiga hesabu ya kilo 1. Hali kadhalika kama idadi ni kubwa, lazima mpige hesabu kwamba idadi yetu tunatosheka chakula cha kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana mataifa mengi yanahangaika kwa ajili ya kujua idadi ya watu wao. Lakini haikuwa hivi kwa wana wa Israeli. Waliwahesabu au kulikuwa na hesabu kwa sababu moja kuu, ili kujua walipa kodi, na kila mmoja alilazimika kulipa kodi katika taifa hilo. Hivyo walivyokuwa safarini kwenda kuhesabiwa ni kwa ajili ya kuingizwa katika wale walipa kodi. Ndio wakati huo ukamkuta Mariamu na Yosefu, wakajikuta wakiwa njiani. Ikafikia wakati wa kuzaliwa mtoto. Uwezo wa kwenda kwenye nyumba za wageni hawana. Kumbuke ilikuwa ni familia maskini. Hata hivyo, wanaenda kujihifadhi na kujisitiri kwenye banda la kufugia mifugo la ng'ombe. Na sehemu hizo pia tunafahamu wachungaji wale ambao wanaishi maisha yao kwa ajili ya kuangalia mifugo, si watu matajiri sana kwa maana ya uwezo, bali wanaishi na ng'ombe na wanafanana nazo kwa sababu wanawajua hata harufu yao kwamba bosi wetu amekuja, na wajuana, wanafahamiana kwa majina. Wanaingia katika zizi la mtu, wala si zizi lao, mahali ambapo hawajakaribishwa wamejikaribisha wenyewe. Ikaonekana kwa Mwenyezi Mungu ndipo palipofaa kuzaliwa mtoto Yesu. Ndugu zangu wapendwa, mazingira yale yanaweza kutufanya tujiulize maswali mengi. Tunachukulia hivyo kama Biblia inavyosema au somo linavyosema, ni mahali ambapo Yosefu na Mariamu walikuwa safarini, na kwa sababu ni kwenye zizi la ng'ombe, sio mahali pa kukaribisha wageni. Kwa hakika hakukuwa na mkunga kwamba yuko tayari kumpokea mtoto kadiri ya taratibu. Bila shaka walikuwa wenyewe wawili, na hapo ndipo Mungu alipoona panafaa kuzaliwa Yesu. Pamoja na kwamba baadaye mamajusi walipata taarifa kupitia nyota Lakini walikuta tayari mtoto amezaliwa, yule ambao ndiyo tegemeo la ukombozi wetu. Ndugu zangu, tunajifunza nini kwa kuzaliwa kwake Kristo, hasa katika mazingira magumu yale tunaona kwamba sio ya kawaida? Unyenyekevu. Yesu angeweza kuzaliwa hata huko mbinguni akashuka tu kama malaika wanavyoshuka, lakini yeye ilionyesha unyenyekevu wa hali ya juu kuzaliwa katika mazingira yale. Lakini pia tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kufanya maagano yake hachagui kiwanja. Mahali popote na wakati wowote anaweza kufanya mambo makuu. Yeye hatawaliwi ni mahali wala na nyakati. Kwa hiyo Kristo alizaliwa mahali popote na hasa palipofaa kwa Mwenyezi Mungu ili mwanawe azaliwa ni kwenye zizi la ng'ombe. Ndugu zangu wapendwa, kuja kwake Kristo kulikuwa na sababu ya msingi kwa ajili ya kutukomboa sisi. Hawa waliotegemea kiongozi, mfalme mwenye nguvu awatawale, wanashangazwa kumwona Kristo amezaliwa mahali hafifu pasipokuwa na hadhi, na kama mfalme inawezekanaje azaliwe huko? Mpango wa Mungu umekamilika, Yesu amezaliwa. Na leo dunia nzima inashangilia juu ya kuzaliwa kwake Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tumejiandaaje kumpokea huyu Kristo mzaliwa? Yeye tunachukulia kama historia, yalikuwepo na mwaka jana yalikuwepo, mwaka ujao yatakuwepo, au tunachukulia kweli kwamba huyu aliyezaliwa ana mengi ya kutuambia leo hii katika maisha yetu na familia zetu? Tunaambiwa anatuletea furaha, anatuletea amani. Ni ukweli usiofichika. Tunaweza kuwa tunatembea tunaishi, lakini hatuna furaha ya kweli, na hata amani ya kweli inawezekana hatunayo. Na sherehe yetu hii ya Christmas, Noeli, inafurahiwa na watu wengi. Kila mtu katika dunia hii anaijua umuhimu wake. Wapo wanaofurahia kwamba sasa tunakaribia kumaliza mwaka, na kwa sababu ni shughuli, ni sherehe maalum, hata kalenda zetu zinabadilika. Inawezekana kabisa hata siku ya kazi isiwepo. Kwa hiyo ni sherehe inayogusa kila mtu katika dunia hii. Wapo wanaoiona ni siku ya kuruka na kufurahi zaidi na hata kujipovusha, lakini mimi na wewe mbatizwa tunaichukuliaje Noeli na Krismasi ya mwaka huu? Furaha ambayo anatuletea Kristu na amani, tumuombe Mungu iingie katika familia zetu, iingie katika jumuiya zetu, iingie katika kanisa letu na taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana kabisa tukafikiri kwamba furaha hiyo tunaweza kuiokota mahali popote. Hapana. Furaha ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amani ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pale ambapo tutamwacha Mungu tukaanza kujiabudu sisi wenyewe, basi hapo tunapoteza kitu kikubwa katika maisha yetu. Wana wa Israeli walipokuwa na kiburi, wakafikiri kwamba wanaweza kuitengeneza furaha wao wenyewe bila kumtegemea Mungu, walianguka vibaya na hata kuangamia. Sisi ni wabatizwa tuliokubali na kumuitika Yesu. Furaha yetu ya kweli ni kumtafuta Yesu hadi tumpate.
Na tukishampata hapo tushangilie na kufurahi. Na tumeshampata, amezaliwa katikati yetu. Na ndio maana tuko hapa kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kanisa duniani kote. Katika mahangaiko yetu ya kibinadamu, katika kutafuta furaha hiyo, tunaweza kujaribu hiki na kile, lakini huwezi kuikuta furaha dukani wala amani dukani. Sijawahi kuona na kusikia kwamba ukitaka kununua furaha nenda katika duka fulani, ukitaka kununua amani nenda kanunue kwenye duka fulani. Furaha inatengenezwa, amani inatengenezwa katika familia zetu. Ndugu zangu, tusifikiri kwamba tunaweza kuitafuta furaha na amani nje ya imani yetu. Wapo waliofikiri kwamba wanaweza kuishi bila mwingine. Wapo wanaofikiri kwamba mimi mwenyewe ninaweza kuishi bila msaada wa mtu. Sisi ni binadamu, tunahitajiana, tunahitaji mwingine ili tuishi. Kweli unaweza kuwa daktari, sijui kama unaweza kujifanyia operation mwenyewe. Unahitaji mwingine ili upate huduma unapofikia wakati wa uhitaji. Kumbe katika maisha yetu, tukubali tusikubali, familia inajengwa na watu, mke na mume na watoto. Katika utatu huo ndio familia takatifu kama ilivyo ya Yesu, Maria na Yosefu. Jumuiya haijengwi na mtu mmoja. Jumuiya inajengwa na watu zaidi ya mmoja, na tunaita jumuiya kwa sababu ni zaidi ya watu wawili watatu, na hawa pamoja wakikusanyika kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu yupo katikati yao, kwani wanapokusanyika wawili au watatu huwa yuko pale tena kwa jina lake. Hali kadhalika taifa ni mkusanyiko wa watu wengi ambao wanaunda taifa. Kanisa letu lina idadi ya watu bilioni 1.4. Waamini wa Katoliki duniani kote ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Ni idadi kubwa katika idadi ya wanadamu wanaoishi duniani bilioni kuelekea 7. Hili kanisa lingekuwa ni Baba Mtakatifu peke yake, isingekuwa na idadi hiyo, na tusingeongelea juu ya kanisa. Kumbe kanisa limejengeka katika hierarkia: Baba Mtakatifu, maaskofu na wahudumu pamoja na waumini. Hiyo ndiyo furaha ya kweli ya kanisa. Hapo ndipo tunapata amani ya kweli ya kanisa. Ndugu zangu, ni wakati wa kuzaliwa Bwana. Furaha yetu hii inakamilika kama kila mmoja wetu leo hii Kristo amezaliwa kwake. Kama kila mmoja wetu baada ya majilio amefungua mlango wa imani akampokea Kristo akaingia rohoni mwake na moyoni mwake. Tumruhusu Yesu aingie kwetu na tuishi naye. Yapo mengi ambayo tunaweza kusema kwa nini wakati mwingine tunakosa furaha, kwa sababu labda tunauguliwa, tumefiwa na wapendwa wetu, tumekosa mahitaji muhimu ya kusaidia watoto wetu, labda kwa ajili ya ada na masomo na shule zao. Lakini kitu gani kinaweza kututenga na upendo wa Kristo? Tumwombe Mwenyezi Mungu, yeye anajua tulivyo, atusaidie katika yale Ambayo tunafikiri yanaweza kuwa chanzo cha kuondoka kwa furaha na amani yetu. Nikiwatakia kila la heri kwa sikukuu ya Noeli. Furaha na amani ya Bwana ikae katika familia zenu na katika jumuiya zenu na kwa kanisa nzima na taifa letu na dunia nzima. Tumsifu Yesu Kristo.